20,000 ya Tanzania. Kwa hiyo dawa ziko tofauti, usioni hizi unazokula ukaona ndo hizi hizi, hapana. Ziko za namna jina hilo hilo, lakini daraja tofauti. Daraja wanalokula wa Afrika wengi ni daraja la mwisho kabisa. Kwa maana hiyo, mi naamini nimefanikiwa sehemu nzuri sana. Lakini maana ya kuyasema haya ni mweke mtu wazi ili ajue akiwa na grupu fulani anaweza akapata mafanikio haraka, akiwa na grupu fulani anaweza akapata mafanikio kwa muda mrefu. Sasa ana hiari kuchukua hatua au kukata tamaa. Haya yote yanatokana na mtazamo wake. Hilo jambo moja. Jambo la pili, nilipenda kuelimisha hawa watu ambao wa grupu hizi ambao nimetaja ambazo ni ngumu, zinachukua muda kidogo, wafahamu mambo mawili muhimu kwa tafiti yangu. Ukienda hata kwenye mashine hii ambayo inaonekana inaitwa viral load machine test, ukiita test na wewe ni kadhalika, yote ni hiyo hiyo, lakini mzigo inaochunguza mzigo uliokuwa ndani ya damu, viral load machine inasema damu imekopi utaratibu ambao ni tofauti na mwenendo wa damu wa halisia. Sasa mashine kazi yake ni kufanya tathmini ya ule mzigo, ya ile kopi iko kiasi gani. Ndio unaweza ukaambiwa 300,000, unaweza ukaambiwa 400,000, ukaambiwa milioni, 200,000, 3 na kadhalika. Kitu cha namna hiyo kipo. Unakula dawa hizo ambazo tunatumia kwa maana ya maisha yetu yote, lazima utambue kitu kimoja muhimu. Unapokula ile dawa tafsiri yake umeacha kinga zako, umechukua kinga zingine. Sasa unapokuchukua kinga nyingine, tafsiri yake unaingiza mzigo mwingine kwenye mwili wa mwanadamu na unakuwa na mizigo miwili. Mzigo wa kwanza ni wale virus ambao wenyewe unatafsirika kama viral load. Mzigo wa pili ni huu ambao unaokula dawa kila kukicha. Kwa hiyo damu inakuwa na mizigo miwili. Kwa hiyo namna gani ya kufanya ili kuondoa? Na hii yote nimemchunguza dada mmoja kutoka Tanga, na leo alikuwa ananipigia sana, nilimwahidi saa 9, saa 9 ndo nikawapata tena wageni, nikawa nazungumza nao, ndo nilikuwa nataka nimueleze hii ni ujumbe wake katika wagonjwa wangu. Nimebakia na wagonjwa wawili tu ambao wamechukua muda ambao sio niliotarajia, kutokana na wao kunipa ripoti ya maendeleo yao. Ni wagonjwa wawili, mmoja yuko Tanga, na nayasema haya kwa taarifa mbili, moja kwake yeye, lakini nyingine kwa watu.